Naam, asante sana mpenzi
Kibidi Kiswahili.
msikilizaji na mtazamaji popote pale ulipo, imani yangu kubwa ni kwamba hu mzima wa afya. Ni kualike mara nyingine tena kuungana nami katika makala ya Info Minute. Tunazungumzia kuhusu hali ya usalama katika mji wa Uvira. Njiani mwa simu unampokea hapa kiongozi wa Dynamic Congo Puissance anaitwa Amuri Migombano Destin. Amuri Migombano Destin, habari za kwako?
Salama kabisa bwana Mwariri, tuko salama, tunashukuru Mungu kabisa, Mungu ametusaidia.
Unanipata kwa hali faswa?
Tayari kabisa na kupata 100% kabisa.
Naam. Amuri Migombano, hebu tuambie kwanza, kwa sasa mji wa Uvira huko namna gani? Kuna taarifa ambazo hazieleweki. Mara tunasikia kwamba mji wa Kamanyola umekamatwa na wapiganaji wa M23, mara tunasikia Wazalendo, mara tunasikia Uvira kuna raia 20 waliofariki na watu 60 ambao wamejeruhiwa, kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na daktari mganga mkuu wa mtaa wa afya wa Uvira, Daktari Panzu Nimi. Taarifa zikoje katika mji wa Uvira? Hebu dondoa kidogo, karibu Iyamba Lyetu hapa.
Asante sana bwana Mwariri, nawaza taarifa hizo zilipita kabisa na watu wote wanajua na walipata kabisa. Mimi Amuri Migombano Destin, kiongozi wa shirika la kiraia Dynamique Congo Puissance, tuliweza kusensibiliser population na kuwatayarisha kwamba wanapaswa kuelewa hali ambayo tunaingia ndani ni hali ya vita ambayo Nord Kivu ilienda na hiyo vita M23 AFC ilisema kwamba itaendelea kuingia ndani ya Kivu Kusini, Sud Kivu, na kweli walidhibiti Kalehe, Kabare mpaka meme Bukavu, na wakakuwa na ile mawazo ya kutaka kukamata kudhibiti Uvira, Fizi, Mwenga, vitu ambavyo havikuwezekana bwana Mwariri. Na tuendelee kusema kwamba sisi kama shirika la kiraia Dynamique Congo Puissance na mimi Amuri Migombano Destin kiongozi, ni kutosha uoga ndani ya raia, ndani ya raia ya Uvira, ndani ya raia ya Fizi, ndani ya raia ya mashariki mwa Kongo, na kusema kwamba kumbe tuna nguvu fulani ambayo kweli ku niveau national et international hizo nguvu zilikuwa hazijajulikana kuwa zinaweza kufanya face na ile M23 AFC ya Bwana Nangaa na wengine ambao wanaunga M23 AFC ambayo ni nchi ya Rwanda na zingine nchi za majirani mwa Kongo. Bon, kwenda meme ku niveau ya opinion international, kuna nchi ambazo zinaendelea kusaidia kuzorotesha usalama ndani ya mashariki mwa Kongo. Na kwa hiyo bwana journaliste, na ni kusema kwamba hiyo kutosha uoga ndani ya raia, tuko tayari kabisa na raia iko tayari kuunga mkono wazalendo, na wazalendo hao wako tayari kabisa kupambana vikali na hawa wanyampara ambao ni wa M23 AFC. Na kufuatana na hayo bwana Mwariri, nitakujulisha kwamba Uvira tumekuwa na siku mbili tatu hizi, tuko mu activité deja, tuko tunafanya kazi kabisa vizuri hapa kwetu Uvira na Fizi kabisa, kazi zinaendelea vizuri. Ile inaonyesha kwamba nguvu za wenzetu wazalendo na sisi sote kwa ujumla wazalendo ni nguvu ambazo sio za kudharau ama kudharaulika, na zitaendelea kabisa kuleta kabisa usalama ambao utakuwa mzuri kwa raia yote ya Uvira, kwa raia yote ya Fizi na kwa raia yote ya Mwenga. Tunaendelea kushukuru majenero comme General Makanaki Kasimbira John, comme General Kashumba, comme General Amuri William Yakutumba, comme General comment dirais-je Kilo Foka Ilunga, comme General ambaye anaendelea kupambana Minembwe. Tunaendelea kuwashukuru wote na kusema kwamba tuko tayari kabisa, vipande vishuke, nchi ni yetu, mashariki mwa Kongo ni yetu, Uvira ni yetu, Fizi ni yetu, na raia yote kwa ujumla. Tunaendelea kujiandaa kabisa na kusema hakuna ambaye atateka Uvira, hakuna ambaye atateka Sud ya Sud Kivu. Kama Bukavu imetekwa ni hivyo, tumeona kabisa watu wamepokea kabisa kwa shangwe kabisa na vigelegele, wakuu viongozi wa AFC M23 Bukavu, lakini kwetu Uvira, Fizi, Mwenga ile haitafika kamwe, na tuko kabisa tayari na raia iko tayari, na tunaendelea kusema kwamba government iendelee kuunga mkono raia ambayo nasema itapambana na kuunga mkono hao ambao ni wazalendo wa Mai Mai ambao wako tayari kusema kwamba vichwa vyao omwe vikatiwe kuliko kusema kwamba Uvira, Mwenga, Fizi ikamatiwe. Bwana Mwariri.
Amuri Migombano Destin, wewe ni kiongozi wa shirika la rahia, Unafahamika sana na uko maarufu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Binafsi hapa Thompson, nilikuwa kwenye mashamba ya mapambano katika mji wa Goma, tulikuwa Sake, tumeona namna vile M23 walivyofikia kuingia katika mji wa Goma. Tulikuwa pale Minova, tumeona walivyoingia hadi Nyabibwe, Lumbishi. Kwa siku moja wanakamata kilomita takriban 55 hadi walivyofika Muongoza, ni kijiji ambacho kinapatikana kwenye kilomita 3 hivi na mji wa Hiusi, walivyodhibiti Hiusi, walivyodhibiti Kale na mpaka kwa sasa walivyo Bukavu. Unapotuambia kwamba Fizi, Uvira, M23 haiwezi kufika, kuna nguvu gani? Hebu tuambie kwanza, kuna lipi huko ambacho kinaweza kuzuiza M23 ambao tumewaona kwa macho yetu wanavyopigana? Baba, hebu tueleze kidogo.
Acha nikuelezee kwamba ni hali, ni nguvu moja special, bwana Mwariri, ni nguvu moja special ambayo kwa kweli kabisa na raia ya Uvira, Fizi, Mwenga bado haijaamini, kwa maana watu wamejitayarisha kabisa na kusema kwamba hakuna kitaingia Uvira, Fizi, Mwenga, hakuna kitaingia haswa Uvira na Fizi, hakuna, na hiyo njia haitapatikana. Labda watafute njia au M23 AFC watafute njia mahali pengine, hapana kutafutia njia ya kwenda kufika mahali popote kule kupitia Uvira na Fizi. Haswa hiyo kabisa raia na wazee ambao ni wa viongozi wa kina majenero kama gisi nimewataja hapo, walisema kwamba maisha yao watayatia kabisa tayari ili kwamba raia ya Uvira na Fizi na Mwenga isiweze kabisa kupata shida na kuendelea kugandamiziwa na hawa watu ambao wanaendelea kukuja, bwana Mwariri. Hiyo nguvu special ni nguvu ambayo inaungwa mkono na raia, na unajua katika vita ama katika hali za nchi, wakati mko katika madaraka ama kwa kutafuta uongozi fulani, wakati ukikosa nguvu za raia, hivyo hivyo vile utajikuta kwamba hakuna nguvu utakuwa uko nazo, bwana Mwariri. Na kwa hiyo M23 AFC inaenda inajikuta kwamba inaweza kupata nguvu wakati raia inaiunga mkono na wakati wale ambao walikuwa wanatetea watu wanaunga mkono. Lakini Uvira, Fizi, Mwenga, watu raia imesema kwamba niet haitawezekana, na hao ambao ni wa viongozi wa majamadari wakuu wa Uvira, Fizi, Mwenga walisema hawataweza kuona kwamba hao watu wanapenya na kufika kwenye ulongo ya Uvira, Fizi, Mwenga, bwana Mwari. Na ndio nguvu special ambayo leo sisi raia ya Uvira tumefanya siku mbili tatu, tumerudia kabisa muritme ambayo ni nzuri, makazi zimeanza vizuri, watu wanaanza tumika vizuri na kila kitu kinatembea vizuri, na hali inaendelea kuonekana kwamba itaendelea vizuri, kwa maana tuko na wajemedari, tuko na washujaa ambao wamesimama kabisa kidete na kusema kwamba Uvira, Fizi, Mwenga kamwe kabisa wasahau Rwanda isahau kama inaweza kutia sous control hizo mantiti. Na kwa hiyo wakishindwa Uvira, Fizi, Mwenga, ile itakuwa deja ni leçon fulani ambayo itawapata wao M23 AFC, na kwa hiyo itapermettre seke hizi nguvu ambazo ni special za Uvira, Fizi, Mwenga zitaenda kulibérer Bukavu, zitaenda kulibérer comment dirais-je, Mwenga, Shabunda plutôt, zitaenda kulibérer je ne sais pas Kale, Kabare, nafasi zingine Nord Kivu ambako tunajua kwamba nguvu zimepunguka huko, na ndiyo maana kutakuwa force fulani ama nguvu fulani itatoka huku kwenda kulibérer toujours kufanya libération ambako walisha kabisa kuteka kabisa nyara hao wanyampara wa M23 AFC, bwana Mwari.
Vivyo hivyo unavyozungumza ndivyo walivyokuwa wakizungumza Kamanda Guidon wa VDP Wazalendo Kivu Kaskazini, akina Janvier Karahira, lakini wametandikwa, wamesambaratika. Umeshasikia mziki wa M23? Umeshausikia kabisa kwelikweli?
Kwa kweli nimeshaga isikia bwana Mwariri, lakini acha tuseme kwamba katika hizo nguvu special ambazo tuko nazo za raia kuunga mkono wazalendo, kuunga mkono wa jemedari ambao tuko nao, Tunahitaji haswa nguvu za government nayo ikuwe kabisa tayari kwa kusema kwamba President de la République Monsieur Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, son excellence, alisema yeye kweli katika maongezi na kwenda huku na kule amekataa, na alisema kwamba opinion internationale na pays ambazo ziko puissant kama hawataunga Kongo mkono, kwa kweli yeye iko tayari kusema kwamba ile ya maongezi ile ya kuenda wapi na wapi haitakuwa na Wakongomani. Na alifanya même discours akasema jeunesse, population yote mzima ya mashariki mwa Kongo na Kongo yote mzima, ni wakati yenu sasa kwa kujikomboa, ni wakati yetu sasa sisi wananchi kwa kujitetea. Na kwa hiyo ametupatia ile vita tuikamate na mikono miwili, na hapo imekuwa kabisa ni échec kubwa kwa M23 AFC na Rwanda na zingine nchi ambazo zinaendelea kupenda kutatiza mashariki mwa Kongo, bwana Mwariri. Na kwa hiyo ni government ndiyo inaendelea kuaffaiblir toujours vision na lutte ya hawa wa leader, hawa wapambanaji wakuu ni government, lakini hiyo government tunaiomba kwamba iendelee kusoutenir matériellement, financièrement, psychologiquement, moralement, mcadre zozote zile, parce que normalement M23 AFC haiko kitu kubwa sana, bwana Mwariri, haiko armée kubwa ambayo inaweza kupigana même na Amuri William Yakutumba hapa, haiwezi pigana na General Makanaki Kasimbira John, haiwezi fika kunguvu ambazo Kilofoka General Kilofoka nani iko nazo hapa, no, haiwezi fika hata kunguvu ambazo General ambaye anaendelea kupambana Minembwe, Masango, Bijombo, ambaye anaendelea kupambana kule, haiwezi fika. Ni nguvu ambazo ziko kidogo sana za M23, lakini wanazipatia nafasi kubwa, wanaendelea kukamata mastratégies kuma media, na hiyo yote tumeshajifunza kabisa na kusema kwamba tunajua namna na tunajua secret yao, na hiyo secret gisi tumeshaijua. Raia kabisa ya Uvira Fizi Mwenga iko tayari, na raia ya Uvira Fizi Mwenga sisi kama wa leader d'opinion tuko tayari kwa ajili ya kupoteza vichwa vyetu ili kwamba tupambane kabisa serikali. Asante.
Amuri Migombano Destin, mratibu, nakumbusha watazamaji wa Iyamba Lyetu TV katika makala ya Info Minute wanaotusikia muda na wakati kama huu. Rais mwenyewe Felix Tshisekedi aliwahi kutamka kwamba endapo Jamhuri ya Rwanda itajaribu kuua mwananchi mmoja katika mji wa Goma, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itapambana kuanzia Goma hadi Rwanda. Sasa leo Goma imekamatwa, Bukavu imekamatwa. Sasa unapotuambia, unaposema kwamba Fizi Mwenga hawatofika, hatuelewi unataka kusemaje hapo?
Hapo ni kweli kabisa, tulisema kwamba hizo madiscours zilikuwa kweli ni discours ambazo President de la République alikuwa akifanya, lakini tumemwona naye mu vestige, mu corps ama mu image ya mtu ambaye ameshimama sasa imara. Na waza ukimwangalia, ukimsoma kwa leo utamfuata na utaelewa. Leo Nations Unies, leo Etats-Unis inaanza tia pression ku Rwanda. Leo Nations Unies inaanza tia pression ku Rwanda.
Lakini sio leo, sio Migombano Destin, Amuri Migombano Destin, sio leo tangu Umoja wa Ulaya umeanza kuweka vikwazo kwa Rwanda.
Communauté internationale, Union européenne presque wanataka kutisha macontrats fulani na Rwanda. Ndio
Hebu turejee kidogo kwenye swala lingine hapo ambalo ulikuwa umelisema kwamba sijui ndo hivyo mtakabiliana, lakini katika mji wa Goma, Bukavu na kote kule ambako M23 wamekamata wanaitwa wajomba. Eti wajomba wamefika. Na wewe unawaita wajomba?
mimi siwezi nikawaita hata siku moja wajomba, bwana Mwariri. Unajua kuna mahali fulani fulani ndani ya nchi yetu ya Kongo nayo wananchi wanaendelea kupatia sifa na kupana kabisa nafasi kubwa kwa hao Wanyampara ambao
Naam, ni Amuri Migombano Destin ambaye tunazungumza naye, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Iyamba Lyetu TV. Network bado inasuasua ila naam, nilikuwa nimekupoteza kidogo.
jomba
Karibu tena kiongozi, unaweza kurejelea. Nilikuwa nauliza kwamba katika mji wa Goma, Kivu Kaskazini kote ambako M23 wamekamata, Licha kwamba tumesikia kuna taarifa za gavana mpya ambaye yuko Beni kukomboa Lubero, lakini kote ambako M23 wamekamata wanaitwa wajomba. Nyinyi hapo Uvira mtawaitaje? Mtawaita wajomba, mtawaita baba, mtawaita shangazi, mtawaita babu?
Asante sana, lakini hata tuseme kwamba sisi Uvira, Mwenga, Fizi hatuwezi kuwaita wajomba wetu, bwana Mhariri. Ni kama jinsi nilikuwa nikisema kwamba kuna mafasi fulani fulani ndani ya hii nchi ambazo wananchi wanapana sifa kubwa kwa wale watu ambao wanaendelea kutatiza nchi. Wanawapatia sifa kubwa, wanawapatia nafasi kubwa na kuwaita meme wajomba, kuwaita wababa. Lakini sisi Uvira na mimi Amuri Migombano Destin naendelea kukanukia kila mtu mkongomani ambaye anaweza kuwaita wajomba. Wajomba wao kama Uvira, kama fasi zingine huko wanawaita wajomba. Wanajua kwa nini wanawaita wajomba, bwana Mhariri. Mimi kama Amuri Migombano Destin siwezi weza kuambia watu kwamba tuwaite wajomba. Tuwaite wajomba kwa namna gani? Mtu akimuita mtu mjomba ni inamaanisha kwamba wako na malie za kifamilia fulani. Lakini sasa sisi Uvira, Fizi, Mwenga tutawaita wajomba namna gani na wakati hizo lien za kifamilia haziko? Sisi hao watu ni watu ambao tunaona kwamba sio wazuri kwetu, kwa maana nchi ya Kongo inatatiziwa siku mingi na nchi ya Rwanda. Nchi ya Kongo inatatiziwa siku mingi na wale watu kama wao, lakini mpaka hivi tunaona tunawaita wajomba kwa nini?
Lakini
Wengine wanawaita wajomba, wanajua kwa nini, lakini sisi hapana.
kiongozi Amuri Migombano Destin, wananchi baadhi katika mji wa Bukavu, katika mji wa Goma wanashuhudia kwamba wajomba zao wamekuja kusafisha mji. Wakongomani walikuwa wanashindwa mkongomani kujitengenezea nyumbani kwake, lakini walivyokuja kwa sasa tuna taarifa. Mimi nazungumza nawe hapa kwa leo nikiwa Lubumbashi, lakini tuna taarifa kwamba mji wa Bukavu leo umesafikana, umetakata vizuri baada ya kuleta zile kazi za pamoja zinaitwa Salongo. Goma imetakata. Kwa nini muwachukie? Na hapo hapo nikiongezea, umemfuata Rais mstaafu Joseph Kabila Kabange, amesema kwamba Afrika Kusini ambayo ilikuwa inasapoti Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kupiganisha M23 inakosea, sababu M23 ni Wakongomani ambao wanajigombania kwa ajili ya kutetea maslahi ya kwao. Kwa hiyo Wakongo kwa Wakongo mnapingana, Kabila anasema hili, nyinyi mashirika ya kiraia mnasema hili lingine.
Acha nikanushe kabisa bwana Mhariri kwa kusema kwamba tuulizane na tuambiane wazi sisi wananchi wa Kongo. Ukweli wasemewa na ukweli unapaswa kusemewa vizuri wazi. Tusiende kusemea chini ya kitanda ili kwamba nisife, nisifuatiliwe, nisifanye nini. Hapana, tuambiane ukweli. Nord Kivu fasi yote ambako walikamata walitia wanani? Gavana wa Nord Kivu ukienda hapo Goma ni wanani, walitoka wapi? Yeye mwenyewe ndani ya discours alisema kwamba atakuwa naongea kwa lugha ya Kinyarwanda. Ukienda hapo Bukavu ambao wanatayarishiwa kwamba wataongoza watatoka wapi? Bwana Mhariri, tuambiane wazi kwamba si Wakongomani wanagombana wao kwa wao, lakini ni watu fulani walitoka fasi fulani wakaishi ndani ya nchi ya Kongo wakapewa nafasi na wale watu wakaendelea kujiorganize. Ni hapa juzi nilikuwa nikisema hapa Uvira Fizi, niko nasema kwenye media au kusema kwamba hao ambao tunawaita Wanyamulenge sio Wanyamulenge, kwa maana tumefika Mlenge tukakutanisha kwamba hao watu wako tofauti na watu ambao wako Mlenge, bwana Mwalimu. Na unajikuta kwamba wale watu wanaimpose, wanaambia watu wawaite Wanyamulenge. Sasa watawaita Wanyamulenge na wakati Mlenge watu ambako wako huko Mlenge hawafanani hata kidogo na hao ambao tunawaita Wanyamulenge. Ndio hivyo hao ambao wanaendelea kuingia huko kukamata mafasi huko. Imaginez-vous, na wakati wanakamata wanadhibiti mwingine baada ya mwingine, ambao wanakuwa nommés ni wanani? Wako nommés kwa poste stratégique, gouverneur Goma, gouverneur na wengine ambao watakuwa nommés hapo Bukavu, nafasi zingine ambako wanatayarisha kukamata watatia wanani? Sio Wakongomani, bwana Mwalimu, ni watu wa kutoka nje, wa kutoka nafasi fulani fulani, na ni watu ambao hawako na vision noble kwa ajili ya raia ya Kongo, hawana vision noble kwa ajili ya nchi yetu ya Kongo ambayo ni nchi kubwa ndani ya Afrika, ndani ya dunia, ni nchi ambayo inaheshimilika, inapaswa kuwa na heshima ndani ya nchi za Afrika na dunia, bwana Mwalimu. Na Imesema kwamba wamesafisha Goma, wamesafisha Bukavu. Bukavu na Goma imesafishiwa na wanani? Tunapaswa kujiuliza ni wanani ambao wamesafisha, ni siku ngapi wako ndani ya nchi ya Kongo lakini hawakusafisha, bwana Mwalimu. Na imepita wakati sasa kuua watu, kupora watu, kupiga watu vikali na kufanya mambo ambayo sio uwezekano. Ndiyo wameona kwamba sasa baada ya kuua watu na kufanya vile vitu ifo sasa wasafishe mwingine, na waza ni bongo. Kumbe sasa nous ne resterons pas dupes, hatutadanganyiwa, hatutadanganyika sisi wananchi wa Kongo, na hata Uvira, Fizi, Mwenga na nafasi zingine hatutadanganyiwa, bwana Mwalimu. Na kwa hiyo tuko déterminé dans le cadre que sasa wakati imefika raia ya Uvira, raia ya Kongo, raia ya mashariki mwa Kongo idéterminé na kujilibérer. Tumepata mainformation kwamba kuna askari ambaye ni wa M23 amechomwa moto hapo Bukavu. Ukienda Panzi hapo amechomwa moto. Amechomwa moto kwa nini? Alikuwa anaenda iba, anaiba, wanaua, wanabaka, wanafanya vitu vitendo katili kabisa, na hayo mambo yote tunakataa sisi wananchi wa Kongo. Kama kweli watalibérer, est-ce qu'un libérateur anaweza enda kutraumatiser, kumartyriser encore sa population yenye atalibérer? Ce n'est pas possible. Ni thèse moja yenye iko mbaya, haiko sawa na mtu ambaye atafanya libération. Libération imefanyiwa na Laurent Desire Kabila, yale yote ambao wanaendelea kufanya hayakufanyika. Libération zimeendelea kufanyika manchi fulani fulani, yale yote hayakufanyika. Kumbe wao wako na malengo fulani ambayo iko ni yao kujibia kwa maslahi yao, haiko kujibia kwa maslahi ya raia ya mashariki mwa Kongo ama ya Kongo zima.
M23 hawataki kusikia kwamba wanaitwa ni wahasi, lakini wanasema kwamba wao ni jeshi la ukombozi na nyinyi Wakongomani mnawaita wajomba, na wanasema kwamba siasa ya rais aliyopo madarakani Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo sio nzuri. Wewe unaridhishwa na siasa hiyo ya askari wa jeshi la Kongo anayeenda kwenye mapambano kulipwa mshahara wa chini ya dola 100?
Nawaza kwamba utauliza nafasi zingine, nchi ya Rwanda askari napata pesa ngapi, mshahara wa ngapi, bwana Mwalimu?
Kwani anapata ngapi huko?
Ukienda nchi ya Burundi anapata dola ngapi? Ukienda pasi zingine. Sasa tunasema hivi,
Wanapata ngapi? Nakusikiliza.
tunasema hivi, ni mkongomani ndiye mwenyewe anapaswa kusema, iko na haki ya kusema kwamba anataka kujikomboa, na sio watu kutoka fasi fulani fulani nje za nchi na wale wale.
Nakusikia. Ni kama tumepoteana kidogo na kiongozi Amuri Migombano Destin wa Dynamique Congo Puissance ambaye bado tunaendelea kuzungumza naye katika makala haya ya Info Minute hapa Iyamba Lyetu TV. Bado tunaendelea kumtafuta Amuri Migombano Destin, anazidi kupotea, lakini nikukumbushe pia mpenzi mtazamaji ni kwamba jaji mkuu wa mahakama kuu ya uhalifu ICC alifika mjini Kinshasa ili kuja kufuatilia kesi zote zile ambazo ni za mauaji mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tumepoteana naye Amuri Migombano Destin. Basi ni hivyo, ni shukuru zaidi kwako mpenzi mtazamaji, na niombe pia kwako utupatie sapoti ya ku like, kusubscribe channel ya kwetu na kushare linki kwa watu wengine. Sina la ziada ila nikutakia kila la heri. Tumepoteana na Amuri Migombano Destin kabla ya kumaliza mazungumzo yetu ya siku ya leo. Nikuombe tu usikose kuungana nasi katika makala mengine yanayokuja hapo Info Minute, ila pia habari mbichi kila siku daima.